Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi.
Kwa moyo mkunjufu ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Ujumbe wako ni muhimu kwelikweli, asante kwa kutuandikia. Nimeona ujumbe wako Ahmad Shaki Mwamba, pia nimekuona Kamil Philbert, asante kwa kutuandikia. Kama ndo kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, napewa nguvu na The Mart Supermarket iliyopo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada,
ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaonya wote wanaochezea amani. Mwigulu asema Watanzania rasilimali za nchi vitalindwa, awataka wanaotumia WhatsApp kuivuruga waje wenyewe. Katambi aanika mikakati kudhibiti uchochezi vurugu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia apokea mpango mpya wa uwekezaji wa saruji, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Shekalaghe ahamishwa afya Dr. Magembe katibu mkuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Internet kufika maeneo yote ifikapo 2030, habari katika ukurasa wa 4. Bei za mafuta kushuka mwezi ujao, Ndejembi agiza nafuu hiyo ifike hadi kwa wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watendaji wanaosubiri mkeka kukiona, habari katika ukurasa wa pili. Operation kusaka mbwa yaanza baada ya vifo Ubungo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TAKUKURU yanasa watumishi 18 kwa ubadhirifu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tishio la maandamano ya 7/7 lafuta mikutano. Serikali yatangaza kusitisha mikutano ya kisiasa hadhara nchi nzima. Hofu ya vurugu yatajwa chanzo. Wadau wa sheria, wanasiasa wapinga, wamvaa Katambi kukiuka katiba. Sheria H yasema inalengwa Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu ya waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi ikisema, namwagiza IGP Camillus Wambura atoe maelekezo kwa ma-RPC wote nchini ambayo yatashuka kwa kuwa polisi wilaya mpaka kwenye polisi kata kuanza kufanya utaratibu wa mipango ya kiusalama na kuimarisha zaidi. Wapinga zuio la mikutano. Mikutano ya hadhara ni haki ya kikatiba. Serikali ihakikishe hatua zinafuata sheria. Usalama usitumike kuondoa haki za raia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ahueni bei ya petrol diesel yashuka Julai. Habari katika ukurasa wa 5. Sintofahamu baa 13 zilizofungwa da manispaa yaweka msisitizo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Pentagon muhimili wa mamlaka ya kijeshi Marekani. Habari katika ukurasa wa 10. Bei ya sukari yaanza kung'ata kabla bajeti mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika starehe Tabata ilivyogeuka chimbo la kuponda raha Bongo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Tazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika uamuzi mgumu ni zuio la muda kusitisha mikutano ya kisiasa Lengo ni kuzuia vichocheo vya maandamano, vyama vya jibu vyasema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha IGP Camillus Wambura, Amani Golugwa, Boniface Mwabukusi pamoja na Shangwe Ayo. Matumaini mapya bei ya mafuta. Serikali imesema bei ya mafuta zitaanza kushuka kufuatia kupungua kwa bei ya bidhaa hiyo katika soko la dunia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Sababu watoto kuzaliwa na magonjwa ya moyo yatajwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Madini ilivyo daraja kuinua uchumi vijana wanawake, habari imeandikwa. Madini ilivyo daraja kuinua uchumi wa vijana wanawake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Sheria kutaifisha mifugo kufutwa, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hakuna mjadala amani usalama wa nchi. Mwigulu aonya serikali iko imara kukabili vitisho vyote, awataka Watanzania kuendelea na shughuli zao, awaita mapapa wanaotaka kuijaribu serikali, wengi wenyewe waone muziki, sio kuwatumia vijana watoto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. IGP apewa rungu kuzuia mikutano yote ya kisiasa, habari katika ukurasa wa 3. Miaka 50 ya Sabasaba yaanza kutikisa, habari katika ukurasa wa 3. Kubanwa mashangingi kwa zidi kuungwa mkono, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika EWURA mzigoni kutathmini kushuka bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa 2. Walezi wazazi wapewa somo kuwalinda watoto, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sekunde 5400 za surprise. Simba dhidi ya Singida, Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya City, Namungo dhidi ya Fountain, Pamba dhidi ya JKT Tanzania, Yanga dhidi ya TRA, Mashujaa dhidi ya KMC, Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar, Coastal dhidi ya Azam FC. Mechi zote ni leo Jumamosi saa 10 jioni wanakutana. Simba ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 67 ikiwa nyuma ya Yanga yenye pointi 69 inayotaka ubingwa wa ligi bado 4. Yanga ikishinda leo na sare ijayo imebeba ubingwa wa 5 mfululizo wa ligi kuu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Habari picha ikipambwa na picha ya Rushine pamoja na Pacome. Vinara wa mabao: Mosi ana mabao 14, Faisal ana mabao 14, Okello na mabao 11. Kanuni ya 13-3. Kanuni inaeleza kama vigezo vyote vilivyowekwa vimefanana, basi nyota aliyefunga mabao mengi ugenini atakuwa mshindi. Cross mabao kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 10. Nyuma ya pazia na Edo Kumwembe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Ni vita ya mtaka tandao urais TOC, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. World Cup leo Jumamosi ni England dhidi ya Panama saa 5 kamili usiku MetLife. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika ukiteleza tu imekula kwako. Mwigulu azitabiria makubwa klabu timu za taifa. Morocco kuivaa Uholanzi, Ivory Coast yaweka rekodi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Wachezaji Madrid watolewa kombe la dunia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Uchaguzi TOC kufanyika Julai 5, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Simba Yanga atakayeteleza imekula kwake, zote zipo uwanjani leo kusaka pointi 3 muhimu kuelekea kwenye ubingwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Onana arudi tena Trabzon, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo, lenye limeandika Yanga Simba siku ya kilio kicheko, 69 idadi ya pointi ilizonazo timu ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Mwigulu, utashi wa Rais Samia umeleta mafanikio michezoni, habari katika ukurasa wa 19. Fifi awapa somo wasanii, habari katika ukurasa wa 19. Vituko vya Michael Bolandinga ndani ya kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 11. Alexandra na Dario Beckham wazio jambo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Ecuador full bata na warembo, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika bondia Ibra Class kukimbilia Marekani, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima.